Nyingine. Umesikia Esther Msofe? Tunanunua nyingine. Sikipasuka tunanunua nyingine.
Upande wa wachezaji wa akiba yuko Eric Johora, yuko David Bryson, yuko Mohamed Msenda, yuko Ali Said, Mapinduzi Balama Kipenseli, yuko Crispin Ngushi, yuko Farid Musa Marik, yuko Jesus Moloko. Hawa ni kwa upande wa wachezaji wa akiba wa Yanga Africa ambao wako benchi kwa siku ya leo. Timu hii inanolewa na Stephen Kazi.
Gifted player.
Mechi hii kati ya Yanga dhidi ya KMKM, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi na Uwekezaji, anakwenda kukagua timu zote mbili. Namuona pia akiwa ameongozana na mwenyekiti wa kamati ya Mapinduzi Cup kwa mwaka huu 2022 Madam Ayman Duen, lakini pia kwa mbali namuona General Coordinator Baruk Suleiman, lakini pia yupo katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, lakini pia namuona Yusuf Omar Singo, mkurugenzi wa maendeleo ya michezo, kwa pamoja wakiwa na mgeni rasmi. Tutumie nafasi hii kutangaza lineup kwa timu zote mbili, tukianza na mwenyeji wa mchezo wa leo Yanga, ambapo golikipa ni Abdul Twalib Mshery amevalia jezi namba 28, Paulo Godfrey Boxer amevalia jezi namba 14, Yasi akisaidiwa na kocha wa magolikipa Razak Siwa, daktari wa timu ni Sheikh Ngazija.
Pita tu boss, pita hata mbele.
Kwa upande wa mabaharia wa KMKM, golikipa ni Nasor Abdallah Nasor amevalia jezi nambari 18, Amiri Siaka Haji amevalia jezi namba 21, Haji Mwinyi Ngwali Bagawaya amevalia jezi namba 26, Ibrahim Abdallah Hamadi amevalia jezi Salum Musa Madiaka pamoja na Salum Akiba Show.
Timu hii inanolewa na Ahmed Simu akisaidiwa na kocha wa golikipa Salum Ali Salum, daktari wa timu ni mwalimu Haji Roha. Refari wa mchezo wa leo ni Rashid Farhan Will akisaidiwa na assistant line 1 Ali Ramazan Kibo, line 2 ni Ali Ahmada, wakati fourth official ni Yusuf Isa Shope. Security officer wa mechi ya leo ni Ramazan Abdalla Manyama, mechi kamishna ni Waziri Sheha, general coordinator ni Mbaruk Osman akisaidiwa na assistant general coordinator Ikram Omar. Tuwakaribishe kwenye mchezo huu katika mwendelezo wa Mapinduzi Cup kwenda kutafuta yule ambaye atakwenda kuingia katika hatua ya nusu fainali.